Shaban Musa Adam, mkazi wa Manzese jijini Dar es Salaam, na Mbamba Rabin Isa, Mtanzania mwenye hati ya kusafiria namba TAE 442718, wamekamatwa na Taasisi ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini kwa tuhuma za kutengeneza na kusafirisha dawa za kulevya. Mwanahabari Lisungo David Kambona ana taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika makao makuu ya Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, Kamishna Jenerali Aretas Lyimo amesema katika operesheni hiyo mtuhumiwa wa kwanza alikamatwa maeneo ya Manzese tarehe 11 Juni mwaka huu akitengeneza dawa alizozitambulisha kama heroin. Pia mtuhumiwa huyo ameonekana ana uzoefu mkubwa wa kusafirisha dawa za kulevya katika nchi za bara la Asia. Pia mamlaka hiyo inamshikilia Mbaba Labin Isa kwa tuhuma za kutaka kusafirisha kilogramu 38 za skanska nchini Burundi.
Ndugu wanahabari, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya tunamshikilia Shaban Musa Adam mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kutengeneza dawa za kulevya aina ya heroin. Mtuhumiwa alikamatwa nyumbani kwake Manzese Kilimani tarehe 11 Juni 2024 akitengeneza dawa za kulevya alizozitambulisha kama heroin kwa kutumia dawa tiba zenye asili ya kulevya akichanganya na kemikali bashirifu. Baada ya kutengeneza dawa hizo, huzisafirisha kwa kutumia mabasi ya abiria kama vifurushi kwenda maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan katika miji mikubwa. Dawa hizi zenye mchanganyiko wa dawa tiba zenye asili ya kulevya na kemikali bashirifu zinaweza kusababisha madhara makubwa kiafya kwa mtumiaji kama vile magonjwa ya moyo, ini, figo, mfumo wa hewa, saratani, magonjwa ya akili pamoja na uraibu. Mtuhumiwa huyu alitueleza kuwa siku za nyuma alikuwa akitengeneza dawa hizo za kulevya katika nchi za bara la Asia kwenye magenge ya wazalishaji wa dawa za kulevya, na pia alitumika kama mbebaji wa dawa za kulevya au kwa jina lingine wanawaita punda, na aliporejea hapa nchini aliendelea na uhalifu huo. Mbinu hii imekuwa ikitumiwa baada ya dawa za kulevya aina ya heroin na nyinginezo kuadimika mtaani. Serikali tumebaini na kuchukua hatua na tunaendelea kufuatilia mtandao wa uhalifu huo. Kwa hiyo huyu mtengenezaji, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tukikamata dawa za kulevya, tunapopeleka kwa mkemia mkuu wa serikali tunakuta kuna mchanganyiko wa dawa tiba zenye asili ya kulevya na hizi kemikali bashirifu. Na hii imetokea kutokana na operation kubwa tulizozifanya hapa nchini kwa kukamata wasafirishaji wakubwa wa dawa za kulevya ambao walikuwa wanasafirisha hizo dawa kutoka kwenye mataifa mbalimbali kuziingiza hapa nchini. Baada ya kukata hii mitandao ya wafanyabiashara wa dawa za kulevya, kukawa na uadimu wa hizi dawa za kulevya. Kwa hiyo wakaibuka huyu akawa sasa anatengeneza hizo dawa za kulevya kupitia nyumbani, anachanganya vitu mbalimbali ikiwemo hizo kemikali bashirifu, lakini pia mbaya zaidi anatumia dawa tiba zenye asili ya kulevya. Hizi dawa zinazotibu kensa, dawa zinazotibu maumivu makali na dawa nyinginezo, anachanganya na vifaa vingine, anapata heroin. Na mara nyingi hizi ndizo zinazouzwa kwenye miji mikubwa sasa hivi. Kwa hiyo dawa feki hizi za heroin zinazouzwa kwenye maeneo mbalimbali, na ndio maana pia kumeibuka vifo vya ghafla vya wale watumiaji wa dawa za kulevya kutokana na kwamba hizi dawa na huu mchanganyiko wa dawa kiafya zina athari kubwa sana. Bahati nzuri leo pia tuko na Profesa Janabi, atatupa kidogo madhara ya mchanganyiko huu wa hizi dawa na jinsi gani zinaharibu afya, na lazima sisi Watanzania wote tushirikiane kuhakikisha kwamba tunakomesha hili jambo, na tumefanikiwa kumkamata huyu mtengenezaji. Kwa hiyo tumekata cheni kubwa sana ambayo ilikuwa inatusumbua hapa nchini kwa kutengeneza hizi dawa za kulevya. Lakini mbaya zaidi, kemikali bashirifu tulizokamata ambazo anatumia kutengenezea hizi dawa za kulevya zimeisha muda wake, yani zime expire. Kwa hiyo zinazidi kuleta madhara makubwa katika mwili wa binadamu pale anapotumia hizo dawa za kulevya. Hivi sasa pia tumekamilisha kanzidata, yani base data, database ya wauzaji wakubwa wa dawa za kulevya, na tumeanza uchunguzi juu ya watu hao. Wengi wamebainika wapo ndani ya nchi na wengine nje ya nchi. Baadhi yao Wana biashara nyingine halali, lakini wanajihusisha na biashara ya dawa za kulevya na kufanya utakatishaji. Mamlaka inatoa wito kwao kuachana mara moja na biashara hiyo na kujikita kwenye biashara halali, kwani uchunguzi dhidi yao unaendelea. Kwa muda mrefu tulikuwa tunaandaa kanzidata ya wale wanaoshiriki, wanaofadhili biashara ya dawa za kulevya. Na hii kanzidata sasa hivi tumeikamilisha. Kwa hiyo tunao sasa hivi orodha ya watu wote wanaojihusisha na biashara ya dawa za kulevya walioko ndani ya nchi na walioko nchi za nje. Na hii kanzidata tumebaini pia baadhi ya watu wamejifichia kwenye biashara nyingine halali, lakini nyuma yake wanafadhili biashara ya dawa za kulevya, na wao kwenye ule mnyororo wa biashara za dawa za kulevya hawaonekani. Sasa tumeanza uchunguzi madhubuti kuhakikisha tunawabaini na wale wote ambao wanajihusisha na kufadhili biashara ya dawa za kulevya, hatua kali zitachukuliwa dhidi yao. Kwa hiyo tutoe wito kwao kuanzia sasa hivi baada ya tangazo hili kuachana na kujihusisha na hizo biashara ya dawa za kulevya, bali wajikite kwenye biashara halali ambazo wanazifanya. Na kuanzia sasa hivi wale watakaoacha hatutahangaika nao, lakini baadaye kadri uchunguzi unavyoendelea, wale wote watakaoendelea kujihusisha na kufadhili biashara ya dawa za kulevya na kutakatisha fedha kwenye biashara nyingine halali, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Ndugu waandishi wa habari, kutokana pia na mashirikiano mazuri tulionayo kikanda na kimataifa, tunamshikilia mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Mbaba Rabini Isa, Mtanzania mwenye passport namba TAE 442718, baada ya kukamatwa akiwa na kiasi cha kilogramu 3.8 za skanka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Melchior Ndadaye, Bujumbura, Burundi. Dawa hizo zilikuwa zimefichwa kwa kushonewa ndani ya begi la nguo na mtuhumiwa huyo alikamatwa akijiandaa kusafiri kuelekea nchini Dubai. Na niwahakikishie kuwa kwa mikataba ya kimataifa na kikanda tuliosaini na tunayoendelea kusaini, hakuna mhalifu yoyote wa dawa za kulevya anayeweza kufanya uhalifu katika nchi tunazoshirikiana nazo na kukimbilia miongoni mwa nchi hizo bila kukamatwa. Sasa hivi tumeingia mikataba mingi na nchi mbalimbali za kimataifa ili kuhakikisha kwamba hii operation ya dawa za kulevya tunaifanya kwa kushirikiana. Na hii ni msukumo kutokana na baada ya kubaini kwamba wafanyabiashara wengi wa dawa za kulevya wako nchini, lakini kuna wengine wako nchi za nje na wanafanya biashara ndani ya nchi. Kwa hiyo sasa hii mikataba tulioingia na nchi mbalimbali ni kuhakikisha kwamba tunapombaini mfanyabiashara wa dawa za kulevya yuko nchi fulani na analeta dawa huku au anashiriki kwenye biashara ya dawa za kulevya nchini Tanzania, tunashirikiana na lile taifa kuhakikisha kwamba tunamkamata kama tulivyofanya kwa huyu mfanyabiashara wa Burundi. Huyu Mtanzania haishi Tanzania, kwa muda mwingi alikuwa anaishi nchi mbalimbali, anazunguka huko akifanya biashara ya dawa za kulevya, lakini baadaye tukabaini hizo dawa na baadaye nyingine pia anazileta nchini Tanzania kwa kutumia watu wengine. Kwa hiyo tumefanya ushirikiano na tumemkamata kwenye uwanja wa ndege nchini Burundi na tumemrejesha hapa na shauri lake tunaendelea nalo na tayari tunaye. Kwa hiyo tuwaombe pia Watanzania wote wanaojihusisha na dawa za kulevya ndani ya nchi na nje ya nchi, kutokana na ushirikiano tulioweka, tutahakikisha kwamba tunawakamata wote huko huko kwenye hizo nchi waliko. Kupitia ofisi zetu za kanda, tumefanya operation kanda ya Ziwa Mwanza, kanda ya Kati Dodoma, kanda ya Pwani Mtwara na kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, ambapo tumekamata gunia 285 za bangi na kilogramu 350 za aina mbalimbali ya dawa za kulevya, milimita 115 za dawa tiba zenye asili ya kulevya pamoja na lita 19,286 za kemikali bashirifu zilizokuwa zinasambazwa kinyume cha sheria, na tunawashikilia jumla ya watu 53 kuhusiana na ukamataji huo na watafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Kama mnavyofahamu, tumeanzisha kanda tano: kanda ya Kati Dodoma, kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, kanda ya Ziwa Mwanza, kanda ya Kaskazini ofisi zake ziko Arusha, lakini pia tuna kanda ya Pwani ambapo ofisi zake ziko Mtwara. Kwenye hizi kanda tumepeleka pia watu wa operation na watu pia wa kuchunguza wale wafanyabiashara wote na wazalishaji wote wa dawa za kulevya, ikiwemo dawa za mashambani lakini na dawa za viwandani.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Profesa Mohamed Janabi ameelezea namna madhara ya dawa hizo na jinsi wanavyopambana nazo kutibu waathirika wa dawa hizo za kulevya, kwani baadhi ya hata mifumo ya matibabu imeshindwa kuyasoma baadhi ya maradhi yatokanayo na dawa hizo.
Ndugu mkurugenzi, labda niseme kwa ukubwa wa hili tatizo, na mimi kama mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, kwenye tanzu data yetu ya Muhimbili mpaka Juni mwaka huu tuna watu wanaotumia dawa ya methadone pale kwenye tiba 3840. Kila siku ya Mungu tuna watu 900 wanaokuja kunywa dawa pale za tiba ya methadone. Ndio kituo chenye watu walioathirika na madawa ya kulevya kubwa kuliko sehemu nyingine yote hapa nchini. Sasa umelieleza vizuri sana kwenye utangulizi wa speech yako. Tukichukulia sisi kiafya, labda nilianze kwa kusema kwamba kila dawa inayotengenezwa au tunaotumia sisi kwenye mahospitali yetu inayotumika hapa nchini, kwanza lazima iwe imepita kupata kibali cha TMDA, na mkurugenzi yuko hapa wa TMDA, kwamba ni dawa iliyopimwa. Nini faida yake ile? Faida yake, mkurugenzi na waandishi wa habari wako wanaotusikiliza hapa, mimi ukipata kwa mfano athari ya dawa ya aspirin, najua nikupe dawa gani kuweza kuidhibiti ile aspirin. Sasa bahati mbaya sana tunaloliona sasa hivi kwenye hawa waliokuwa kwenye wanaokuja kwetu pale kwa ajili ya matibabu ya madawa ya kulevya, kwanza yanatuchanganya kabisa, kwa sababu kwa mfano dawa moja ambayo inatumika sana, ketamine. Ketamine sisi tunatumia kwa ajili ya kulazia wagonjwa wanapokwenda kwenye upasuaji. Sasa unapoichanganya na dawa zingine, unapokuja kwetu sisi tunashindwa kujua hata tukutibu namna gani, kwa sababu ni mchanganyiko ambao hata sisi hatuuelewi. Na athari yake sasa tunachokiona siku hizi, kwanza hizi dawa zinaingiliana na mfumo wa moyo, wa umeme wa moyo. Ndio maana tunapata vijana wengi wanaotumia hizi dawa, unasikia akatumia overdose, amefariki ghafla, kwa sababu ule mfumo wa umeme wote unakuwa umechanganyikiwa. Pili, athari kubwa inaweza kukupa kwenye figo. Pale Muhimbili tunasafisha figo wagonjwa 150 kwa siku. Tuna session tatu. Kuna session inaanza saa 9 usiku inakuisha saa 4. Kuna session inaanza saa 6 inakuisha kwenye saa 9. Alafu tunafanya session ya mwisho inakuisha saa 2 ya usiku. Sasa sababu kubwa tatu za wagonjwa tunaona pale. Kwanza, wanao figo zilizokufa kwa sababu ya shinikizo la damu, kwa sababu ya kisukari na magonjwa mengine, lakini inayofuatia ni utumizi mbaya wa madawa. Na haya madawa ya kulevya ni sehemu ambayo wanasafisha. Sasa mbali kwamba ni gharama, lakini kwamba ile quality ya maisha yako inakuwa imeharibika kabisa. Mkurugenzi amegusia hapa kuhusu saratani. Wanapataje saratani hawa watu wanaotumia madawa ya kulevya? Changamoto yao kubwa, kwa sababu ya kushirikiana, whether ni sindano au vitu vingine, wanapata ugonjwa wa homa ya ini, hepatitis. Sasa waandishi, labda hili mlikuwa mnalifahamu au hamlifahamu. Ukilinganisha kwa mfano ugonjwa wa hepatitis na ugonjwa wa ukimwi, ugonjwa wa hepatitis au homa ya ini ni mara 10 zaidi kwa hatari ukilinganisha na ukimwi. Sasa hawa vijana wakishapata ugonjwa wa ini, ukipata hepatitis, baadhi yao wataishia kupata saratani ya ini. Mbali ya athari tunazoziona kwenye afya ya akili, kwa sababu once ukishakuwa na haya madawa kwenye mwili, ni kwamba afya yako akili lazima iharibike, kwa sababu unapata wanaita brain insult. Na hata ukipiga hawa wagonjwa MRI au picha ile unaona yale mabadiliko yaliyotokea kwenye kichwa. Umeligusia jambo moja hapa muhimu sana.
Madawa mengi yanayokwenda kutumika huko ni yale ambayo muda wake wa kutumika yamekwisha, expired drugs. Sasa expired drug, hata kama hukuweka overdose, hii dawa imetengenezwa kwa kemikali. Kwa pale unapotumia dawa ambayo muda wake wa kufanya kazi imeshakwisha, ni literally unasubiri matatizo ya afya ambayo yatakukabili. Na mimi, ndugu waandishi wa habari, swali la kujiuliza moja kubwa, teknoloji ya afya inapanda, mahospitali yanaongezeka, uwekezaji wa serikali mkubwa, kwa nini magonjwa yanaongezeka? Kwa sababu unatakiwa iwe kinyume chake. Sasa moja ya kitu kinachochangia ni huu utumiaji wa madawa ya kulevya, kutumia dawa, kwa sababu kama dawa sisi tunaitumia kwa ajili ya kulaza mgonjwa tunapompeleka theater. Sasa ni vijana wanatakiwa kujiuliza. Kwa hiyo na wewe unakunywa ili ulale, mimi nilifikia unatakiwa kufanya kinyume chake. Unatakiwa uwe umeamka kamili ili uweze kwenda kujitafutia riziki kwa njia moja au nyingine. Baadhi ya madawa tunatumia kwa wagonjwa waliotoka theater au wagonjwa ambao wana saratani, wana maumivu makali sana. Dawa kama pethidine. Hata sisi hospitali ni watu watatu lazima wacheki hiyo dozi kabla hatujakupa, kwa sababu kupandisha ile dozi au kushusha kote kunaathiri, kwa sababu kama dozi ikiwa chini kidogo maumivu hatutaweza kuya control, dozi ikiwa juu ndo haya madhara ya vifo ambayo yanatokea. Kwa hiyo rai yangu kubwa sana, kama alivyosema mkurugenzi, nyinyi wanahabari kusambaza elimu, sisi taasisi tunazohusika za afya, wenzetu wa polisi, wenzetu wa habari ya ITV na TV zingine, kuendelea kutoa elimu, kwa sababu ukiwa na bahati mbaya madawa haya yatakuua instantly, kwa sababu unahitaji dozi moja tu. Kwa sio kitu kwamba okay, ngoja nitatumia labda itaniathiri huko mbele ya safari. Hapana, inaweza kuwa hiyo dozi moja ndio ikawa mwisho wa maisha yako. Kwa ndugu kamishna, mimi naomba kuwashukuru sana kwa effort mnaoendelea kuifanya ya kuweza kudhibiti na hao wenzetu wanaochanganya madawa. Tunatakiwa kujua athari zake hizi. Nilikuwa naongea na kamishna hapa kabla ya kuja. Wewe, heroin itauzwaje shilingi 7,000? Ukishasikia tu hiyo bei inakwambia kwamba hiyo dawa sio sahihi, kwa sababu hata sisi tunaozitumia hospitali hizi dawa bei zake ziko juu kwa sababu ya gharama ya kuzitengenezea. Sasa ukishaanza kusikia huko barabarani mnauziana shilingi 5,000, shilingi 7,000, it's just a general common sense kwamba huyo mtu hakuuzii madawa ya kulevya, anachokuuzia sumu ya kukuua haraka. Yaani haina tofauti na wale wanaouza sumu za kuulia panya na kuulia wadudu wengine. Kama daktari wa moyo nimalizie tu ni kwamba mfumo wa umeme wa moyo, mapigo yanakwenda vibaya pale unapotumia, na ndio vitu kitaalamu tunaita unapata sudden death, unapata kifo cha ghafla. Mbona huyu tulikuwa naye tu asubuhi hapa? Ndio, ukishaharibu mfumo wa umeme hauwezi kusustain maisha. Kwa ndugu kamishna, kwa mara nyingine tena nakushukuru sana kwa nafasi hii kutoa neno, na kwa wale wanaotumia dawa zetu pale za tiba methadone, huwa tunawasisitiza sana usije ukachanganya na haya madawa, kwa sababu yakichanganyika madawa methadone ile tunaokupa kwa tiba na haya madawa, matokeo yake yanakuwa sio mazuri, na sio siri, baadaye tutawakaribisha kwetu Muhimbili pale tunapata vifo vingi sana vya vijana, hata wale wanaotumia methadone kwa kwenda kutumia madawa mengine haya ambayo ni ya ulevi. Ndugu kamishna, mimi naomba nishukuru.
Wakati huo huo, ofisi za kanda za mamlaka hiyo zimekamata gunia 200 za bangi kavu, kilogramu 350 za aina mbalimbali za dawa za kulevya, milimita 115 za dawa tiba zenye asili ya kulevya pamoja na lita 16,523 za kemikali bashirifu na watu 48 Wamekamatwa kuhusika na uhalifu huo katika mikoa ya Mwanza, Dodoma, Mtwara pamoja na Mbeya. Lisungu David Kambona.